Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya ibada hii ya sadaka. Tazama Baba, watoto wako tumetoa yale ambayo Mungu umetuwezesha kuyafanya katika mikono yetu. Tunaomba ukabariki matoleo haya Yehova, ufanye kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Bariki kanisa lako, bariki watu wako, kila mmoja kwa namna yake alivyokutumikia na kwa ajili ya kukutolea pia. Baba, asante kwa sababu kazi yako itaendelea na itafanyika kwa utukufu wa jina lako. Bariki mmoja mmoja wengine ambatanisha sadaka zao na mahitaji yao. Baba, ukawape sawasawa na haja ya mioyo yao. Ibarikiwe na litukuzwe jina lako. Asante pia kwa ajili ya sadaka ya ujenzi ambayo Bwana tunaendelea kwa ajili ya kukutumikia kwa namna ya kujengea hekalu. Roho Mtakatifu, endelea kutusaidia na kutuwezesha. Na asante kwa ajili ya wale walionyesha mikono yao kwa ajili ya utumishi huu. Naomba Baba nikishukuru katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Anasikia kuliko unavyofikiri, unaweza kusikia au chochote kinaweza kusikia. Anaona mbali sana kule ambapo hujafika, anaona, anajibu maombi. Haleluya. Unajibu maombi, unajibu.
Wiki la kwanza katika mwaka 2024, na mtumishi wako toka alipoahidi kukutana na kanisa lako katika siku ya leo, Mungu umeweka maelekezo sahihi juu ya kanisa lako. Bwana, mbariki na ulibariki kanisa lako katika kiwango kikubwa cha usikilizaji na kupokea yale ambayo Bwana unataka kutupa katika mwanzo wa mwaka huu. Katika jina la Yesu, naamini ya kwamba tutakapoyapokea na kutembea kwayo tutaziona baraka za kimungu. Bwana, tupe usikivu, tupe utulivu, tupe utayari. Tunasimama kinyume na kila aina ya vikwazo vinavyoweza kuiba ufahamu wetu kwa jina la Yesu aliye hai, vikaondoke. Ondoka katikati ya wana wa Mungu, ondoka katikati ya kutano la Mungu, tukapokea kile ambacho Bwana umekusudia tuanze nacho katika mwaka huu, katika jina la Yesu ninaomba yote haya kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. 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 Haleluya. Ndiye nje tafadhali. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Elias Shija ndiye atakayetuhudumia leo hapa Yerusalemu na kote ambako wanafuatilia mitandao yetu ya kijamii. Karibu sana mchungaji.
Bwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane, tupungiane mikono moja kwa moja, niwaletee neno la Bwana. Muda wetu ni saa 5:50. Kubaliane tumalize saa 7. Mnaonaje? Na hiyo saa 7 tutakuwa pia tumefanya maombi kwa wafanyakazi, wafanyabiashara na wajasiriamali, wakulima na wafugaji. Taomba kwa mafundi wa aina mbalimbali, kuna mafundi seremala, ujenzi, cherehani na ufundi wa aina zote tawaombea. Tutaomba kwa ajili ya wanafunzi na wanavyuo wote. Tutaomba kwa ajili ya wanandoa, familia zetu, wazazi na watoto, na tutaomba kwa ajili ya vijana wa kiume na mabinti na wote kwa ujumla. Kwa hiyo kama nilivyoahidi tarehe 1, leo ni siku ya maombezi katika makundi haya. Tunataka tumwambie Mungu tuanze na yeye, tutembee na yeye. Yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Anajua mwisho wa jambo kuanzia mwanzo. Yeye anajua kule tunakoelekea. Kwa hiyo tutaanza naye. Ninaomba ibada hii usiondoke, tumalize pamoja. Kule mwishoni tunataka tujikabidhi mbele za Bwana sisi sote. Tuanze mwaka pamoja na Yesu. Najua mwanzoni mwa mwaka tayari tumeomba, lakini tuifanye hii ibada ya kwanza ya mwaka huu hapa Yerusalemu iwe ni ibada kule mwishoni ya maombi maalum kwa makundi niliyoyataja. Tukishamaliza hapo, nitakuwa na machache ya kuzungumza mazuri tu na yenyewe kwa muda mfupi, ili nisianze hayo, tuanze na neno. Wale mliokuwepo tarehe 1, niliwaambia kwamba imekuwa sasa miaka kadhaa tunapomaliza mwaka ni kama kwa neema ya Mungu napata mwelekeo wa mwaka unaokuja. Nimefuatilia sasa na kila ambacho Mungu amekuwa kikiweka ndani ya moyo wangu nimefuatilia mimi mwenyewe, ukiacha ninyi wenzangu washiriki, nimeona kimekuwa hivyo hivyo, kwa hivyo. Na neno ambalo wakati tunamaliza mwaka liliwekwa ndani ya moyo wangu mwaka 24 ni mabadiliko. Mabadiliko.
Na haya mabadiliko tutayachambua kwa vipengele mbalimbali, lakini kichwa cha somo mabadiliko. Mwambie jirani yako mabadiliko. Mwambie mwaka huu ni wa mabadiliko, mabadiliko ya aina mbalimbali, mabadiliko chanya, sio hasi. Mabadiliko ndio somo letu. Baada ya hapo sasa niwatajie mistari ambayo itakuwa ndio msingi. Mwenye kuandika andike, mwenye kurekodi arekodi, ili mradi uwe na mahali pa kumbukumbu. Na ninawasihi sana kanisa, kama wewe uko serious na Mungu, licha ya mtandao uko kwenye ma YouTube, ukiwa kanisani fuatilia, andika mahali kwenye simu tunaweza kaandika, unaweza ukaandika kwenye karatasi mahali fulani, ukaweka kumbukumbu, hata ukafuatilia baadaye. Mimi inanipa shida sana mtu kuja kanisani anajua kusoma na kuandika, lakini anakuja mikono mitupu kabisa. Hata kama simu anayo na yenyewe haitumii, yaani yuko amekaa tu relax kabisa. Mimi inanipa shida sana, inanipa shida. Unarekodi wapi? Unaweka kumbukumbu wapi? Maneno haya ya muhimu ya Mungu unayatunza wapi? If you are serious, take notes. Hata kadogo basi mahali fulani kanakokubaliki, mengine yote acha, chukua basi kadogo, ili hata ukitoka kwenye ibada ukaulizwa na mtu ambaye hakuwepo kanisani, uwe na la kusema. Mwambie jirani yako, mwaka wa mabadiliko. Ukienda kwenye mechi ya Simba na Yanga, hatuendi na madaftari, hakuna cha kunoti sana kule, ushabiki mwingi, makelele mengi. Sasa nimetaja ushabiki hapo, tayari watu damu imeanza kutembea. Jirani yako, uwe mshabiki wa neno la Mungu, uwe mshabiki sawa sawa wa neno. Mabadiliko. Maandiko yetu ni Yeremia sura ya 48 mstari wa 11. Hilo andiko la kwanza tutalisoma. Andiko la pili ni Hosea, kitabu cha nabii Hosea sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9, na hapo tutasoma kwa pamoja. Sasa naomba tuanze na Yeremia. Kama unayo Biblia yako fungua pamoja nami. Kama una simu yako imekaa vizuri na neno la Bwana, nenda hapo kwa Yeremia wa 11. Biblia inasema hivi katika Yeremia 48 mstari wa 11. Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikufanya nini? Mlio na Biblia, haikubadilika. Huyo ni Moabu. Tutarudi kwa Moabu, tutamwangalia Moabu. Moabu ni nani? Anatoka wapi? Na kwa nini harufu yake haikubadilika? Twende kwa Hosea ili baadaye sasa tutembee pamoja. Hosea sura ile ya 7 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate wa namna gani? Mlio na Biblia hapo. Ni mkate usiogeuzwa, maana yake habadiliki huyu. 9, wageni wamekula nguvu zake, naye ana habari? Hana habari. Na nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye ana habari tena? Hana. Naomba tuanze safari yetu sasa. Kwanza kabisa nataka niwakumbushe lile andiko la Waebrania 13 mstari ule wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Maana yake yeye habadiliki. Mungu wetu habadiliki na hatabadilika. Lakini vitu vingine vyote vinabadilika. Vitu vingine vyote vinabadilika, lakini Mungu habadiliki. Na mwanadamu ana mabadiliko ya namna mbalimbali tangu kuzaliwa. Nilipozaliwa, nilipokuwa mimi nilipokuwa mtu mkubwa sasa, nimekuwa kijana, mama yangu alishatangulia, lakini alikuwa ananiambia, wewe Elias, wewe wakati ukiwa ka kijana kadogo kale kakucheza cheza, mama nakimbia hapo naenda hivi, ananiambia hivi, wewe ulikuwa mtundu sana. Unafikiri nakumbuka nilikuwa mtundu? Hata sina habari. Wewe ulikuwa ni mtundu sana. Akifika mgeni utamuuliza, wewe jina lako nani? Unatoka wapi? Utakaa kwetu siku ngapi? Lakini tena nilipovuka ile stage ile hatua ile, wakati ninasoma shule ya msingi, umri ule wa shule ya msingi, wale walimu wangu walikuwa wanasema, wewe Elias ni mpole sana, wewe ni mpole, yani ni kijana ambaye husemisemi, halafu na aibu aibu. Nilikuwa mtu aibu aibu hapo katikati. Utotoni nilikuwa yani mjasiri, ninamkimbilia mtu namuuliza jina lake ni, lakini baadaye nikawa tena mtu wa aibu aibu hivi. Sitaki kuzungumza sana, nizungumza ninapohitajika kuzungumza. Mabadiliko, nazungumzia mabadiliko ya aina mbalimbali kwa mwanadamu. Hebu muulize na jirani yako, wewe ulipita wapi na wapi? Muulize wakati tunajiandaa kuendelea. Yaani humu kwenye hili kanisa kuna story mbalimbali. Yaani wewe humu tuna story za aina mbalimbali za kila namna. Nini? Mabadiliko. Nilivyo leo sio kama nilivyokuwa wakati uliopita, na itaendelea kuwa hivyo. Mwanadamu anabadilika. Tumesoma juu ya Moabu. Naomba nisikilize vizuri. Tunamchukua Moabu kama mfano wa mtu ambaye hakutaka kubadilika. Na nini kilimpata kwa sababu hakutaka kubadilika? Moabu. Moabu ni miongoni mwa mataifa ya eneo la Palestina yaliyokuwa jamaa ya Waisraeli. Hawa wa Moabu wao pamoja na wana wanaitwa, Biblia inasema Waamoni, wakati mwingine inasema wana wa Amon. Wakati Yehoshafati anapigana, Wa Moabu na wana wa Amoni, kama mnakumbuka wasoma Biblia. Sasa wa Moabu pamoja na wana wa Amoni walikuwa uzao wa Lutu. Twende pamoja hapo. Walikuwa wazao wa Lutu, mpwa wake na Ibrahimu. Huyu Moabu alipatikana namna gani? Na huyu Mwamoni alipatikana namna gani? Mtasoma wenyewe. Nakupa hii mistari utasoma mwenyewe, lakini nitaisimulia ili ujue. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 36 mpaka 38 utakuta kisa hapo. Moabu alipatikana baada ya Lutu kukimbia Sodoma na Gomora, moto unawaka, wameponea chupuchupu, yeye na mabinti zake. Mama Lutu hakufuata maelekezo ya Bwana. Waliambiwa mkitoka jamani Sodoma na Gomora msigeuke kutazama nyuma. Mama Lutu, wasomaji wa Biblia wanasema inawezekana huyu mama moyo wake ulikuwa umegunguliwa na mambo ya Sodoma na Gomora. Alitamani angalie hata mara moja tu, aione Sodoma hata mara moja. Na Mungu alisema msitazame nyuma. Mama Lutu maskini wa Mungu, anasema Waswahili, akasema ngoja tu niangalie Sodoma kwa mara ya mwisho. Akageuka hivi, alipogeuka akawa nguzo ya nini? Mpaka lini? Biblia inasema Lutu na mabinti zake hawakugeuka, wakakaza uso. Sasa wanabaki mabinti wawili na baba yao, wanaelekea milimani. Walipofika kule milimani, ajenda zikaanza kupitika kwa hawa mabinti. Wasomaji wa Biblia mnafahamu kilichotokea. Mabinti hawa, mkubwa na mdogo wake, wakamnywesha Lutu, mzee Lutu wakamnywesha divai, akawa hajitambui, ili wafanye ufuska na baba yao. Ni neno gumu kidogo, lakini jamani, tunajifunza. Ili wafanye ufuska na baba yao mzazi, wanasema ili wapate kizazi, kizazi kisipotee. Kwa hiyo yule binti wa kwanza, baada ya Lutu kulewa, wamemnywesha mvinyo, akafanya ufuska na baba yake. Baadaye ikapita siku moja, akamwambia na mdogo wake, baba, tumnyweshe tena ili na wewe uende usiku huu. Wakakubaliana. Mzee wa watu ana mabinti zake tu, wakamnywesha tena, hakujitambua. Mdogo mtu naye akaingia kwa baba yake akafanya ufuska, wote wakawa wajawazito. Sio kwa ridhaa ya baba yao, sio kwa ridhaa ya mzazi. Kwa hiyo ile mimba ya dada mkubwa aliyezaliwa mtoto akaitwa Moabu, ndio hiyo taifa. Mtoto wa pili wa mdogo wake naye akachukua mimba, aliyezaliwa akaitwa Mwamoni au wanaitwa wana wa Amoni. Na hawa ni jamii ya Israeli kwa sababu Lutu ni mpwa wa Ibrahimu. Ikatokea taifa la Moabu kwa Lutu, kwa ujinga wa watoto. Mwamoni akatokea pale kwa ujinga wa huyo mtoto. Haya makabila sasa, hata kama ni pacha na Ibrahimu, yakawa na vita na Israeli. Vita ikatokea tangu mwanzo. Wewe fuatilia tu kwenye Biblia, ukiwakuta wa Moabu wanashindana na Israeli, ukiwakuta wana wa Amoni wanashindana na Israeli, walitokana na Lutu. Na hili kabila sasa wa Moabu ambao ndio wametokea zaidi, Mungu alijaribu sana kuwarekebisha. Alitumia njia nyingi sana wa Moabu nao wabadilike. Wapi? Hawakubadilika.
Kwa hiyo wakakuwa kama taifa na Waisraeli wakakuwa kama taifa upande ule mwingine, lakini wote ni kama taifa moja limekwenda kuota tu kama vile ni kama vile Wapalestina na Waisraeli kule tunaposikia machokochoko kule, Waishmaeli na Waisaka. Ndivyo ilivyotokea kwa hawa. Palestina ni Waishmaeli, Waisraeli ni Waisaka. Upande huu wengine wa Ibrahimu, wengine wa Lutu, wa Moabu ni wa Lutu, kwa ule ubaya uliofanya. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Unamuona Moabu alipotoka. Na ujue hivi, iko hivi, msingi wa aina yoyote unapowekwa, chanzo chochote kinapowekwa, kikikaa bila marekebisho, ndio unakuta kwenye ukoo huu kuna vitu vinaofuatilia hivyo hivyo. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja na yuko hapa, sitamtaja, lakini ngoja niseme rafiki yangu yuko hapa kwa faida ya mafundisho haya. Alinisimulia kisa kimoja cha familia fulani, akasema familia hii watoto wakiolewa wanaachika. Yaani familia ni za Wasimbe tu, Wasimbe tu, Wasimbe tu, mabinti hawaolewi, walioolewa nao wanakaa kidogo. Yaani familia ni ya Wasimbe tu, ni ya watu tunawahitaji Wasimbe jamani. Kuna neno jingine mnisaidie sasa ili tuweke vizuri. Wanani? Mnanielewa nikisema Wasimbe? Anakaa hana mume. Yaani hawakaliki kwa wanaume. Huwezi kuwa control. Ukizungumza naye sana, mbona dada yeye ameweza kuishi na mimi nitaishi hivyo. Msingi uliwekwa vibaya. Mtaa wa familia ya Wasimbe, Wasimbe tu, Wasimbe tu, Wasimbe. Akiolewa huyo anaachika, unakuta wote wameachika, kila mmoja na mji wake, kila mmoja na mji wake. Nataka kuzungumza juu ya Moabu. Moabu huyu, tuendelee. Moabu huyu, kwa sababu hiyo kitu kilichojengeka sasa kwa Moabu, kwa sababu ya ule mwanzo wake na jinsi alivyotokea, akawa na chuki na Waisraeli. Biblia inasema Moabu alikuwa na kiburi na ukaidi wa kumkana Mungu, na hakumtegemea Mungu, bali akamtegemea mungu wao aliyekuwa anaitwa Kemosh. Tusome hapo hapo Yeremia, sura hiyo ya Yeremia 48 mstari ule wa 7. Mungu wao aliitwa Kemosh, mungu mkuu wa Moabu. Mstari ule wa 7 unasema hivi: maana kwa kuwa umeyatumainia matendo yako na hazina zako, wewe nawe utatawaliwa, na Kemoshi atatoka aende katika uhamisho, makuhani wake na wakuu wake pamoja. Huyu Kemoshi alikuwa ni kama mungu wanayemwabudu. Taifa likawa jeuri kabisa. Mungu anajaribu kuzungumza nao, hawabadiliki. Sasa ukirudi, kwa kuwa tunajifunza, ukirudi kwenye ile mstari wa 11 katika hiyo hiyo inasema kwamba hakumiminwa, ametulia juu ya hasira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa kingine. Maana yake ni kwamba haikuwezekana kumbadilisha. Unafahamu, unapomimina kitu kutoka chombo hiki kupeleka chombo kingine, maana yake kuna mabadiliko. Yaani yeye alikaa na msimamo wake, na Mungu alitamani Moabu naye abadilike, maana ni wa ukoo ule ule wa Ibrahimu, maana Lutu alikuwa ni mjomba wake. Mungu alitamani sana, lakini wao wakachanja mbuga, wakawa na miungu mingine, hawawezi kubadilishwa. Ninaomba nisikilize nilichopewa na Bwana wa majeshi kwa ajili ya baadhi ya watu wenye tabia za kutokubadilika. Miaka nenda rudi, mtasuluhisha mambo yale yale. Utakuta.
Ukifuatilia maendeleo huyakuta. Anakaa na harufu yake miaka na miaka. Ndio sifa ya Moabu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu hakubadilika, wakati wana wa Israeli walipopelekwa Babeli na wakina Danieli ndio wakaibuka huko, huyu Moabu yeye hakupelekwa kwenye utumwa huo. Moabu yeye hakufungwa, ndio maana tumesoma hapa, yeye hakufungwa, hakupelekwa Babeli. Sasa Mungu akawa anamngojea. Haleluya jamani, haleluya. Tabia mbovu, sifa mbovu, ushuhuda mbovu. Mwaka wa mabadiliko, mshangilie Bwana. Mwaka wa mabadiliko, mwaka wa mabadiliko. Mabadiliko yanaanza na moyo, mabadiliko yanaanza na tabia. Mungu anataka aone mabadiliko. Unajimwaga mbele za Mungu, tabia mbovu unaziacha, na wewe unatamani kama ninavyotamani mimi, nataka nimuone Bwana kwa viwango vingine, lakini mabadiliko anayotaka kuyaleta Yehova, anayotaka kuyaleta Yesu Kristo, yanaanza na mimi, yanaanza na wewe. Maisha yaliyobadilika, moyo uliobadilika, hayo ndio mabadiliko anayotaka kuanza nayo Yerusalemu, na mimi nikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, umeipata hii? Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Badiliko, badiliko, mabadiliko kwenye kwaya, mabadiliko kwenye ndoa, mabadiliko kila kikundi, mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko chanya. Umetembea muda mrefu sana na Mungu, lakini maisha yako ni migogoro tupu. Shida iko wapi? Hutaki kubadilika. Ndoa wanasuluhisha na kusuluhisha, suluhisha na kusuluhisha. Mimi nataka niwaambie wanandoa wenzangu, ndoa ni taasisi imeanzishwa na Mungu. Madogo madogo hayawezi kukosa. Wanandoa, si mnaniunga mkono? Madogo madogo wanakaa mbele za Bwana, wanayarekebisha, wanayasuluhisha, wanaendelea mbele. Lakini wewe ni migogoro, ni migogoro, ni migogoro. Mara ufunge milango, unarudi, mara utukane, baadaye unasema samahani. Mpaka lini? Mpaka lini? Mabadiliko, mabadiliko. Wengine hamjanifurahia sana, lakini sihitaji kukufurahisha, nahitaji kukwambia unachopaswa kufanya ili upone maisha yako, upone maisha yako. Moabu amekaa na harufu yake tangu ujana wake, piga geuza, halibadiliki. Na ukiangalia sasa na chanzo chake cha kuzaliwa, sio kabisa. Taifa linahitaji kutakaswa kwa damu ya Yesu. Na hili taifa lilikuwa adui na Israeli, piga geuza, wakatili, hawataki kubadilika. Sasa Mungu akapanga adhabu. Si hamtaki kubadilika, mnanijua mimi Mungu, nitaleta Wakaldayo, watu wakali, watu wanaowazidi nguvu, watawanyosha. Kwa hiyo kwa kutokubadilika kwake alipangiwa hukumu. Hebu tuisome hiyo hukumu, mstari wa 12 tu pale chini. Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu. Mstari wa 12 wa 48 Yeremia unasema hivi, anaambiwa huyo ambaye harufu yake haibadiliki, anaambiwa hivi, mstari wa 12, basi tazama siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitampelekea wamiminao.
Sema wamiminao. Ehe, nao watamimina, nao watamwaga vyote vilivyomo vyomboni mwake na kuzivunja chupa zake vipande vipande. Na Moabu ataona haya kwa ajili ya Kemoshi, kama nyumba ya Israeli walivyoona haya kwa ajili ya Betheli, matumaini yao. Betheli ilikuwa ni kama kwenye mlima wa Israeli, na wao kuna wakati walipatumainia Mungu hakupendezwa. Ndio maana umetolewa kama mfano. 15. Moabu amefanya nini? Mliona Biblia hapo? Ameharibika na moshi wa miji yake umepanda, na vijana wake wateule wameteremka kwenda kuchinjwa, asema mfalme ambaye jina lake ni Bwana wa majeshi. Katika ulimwengu wa roho, Mungu aliwaona vijana wale ambao wanajidai ni mashujaa katika Moabu. Aliwaona wakati wameruhusiwa wale Wakaldayo ambao ndio walikuja wakawachukua na Waisraeli wakawapeleka Babeli. Hao waliamrishwa wamnyoshe huyu Moabu. Aliwaona vijana wanateremka kwenda kuchinjwa na Wakaldayo kwa sababu hawataki kubadilika. Mungu anataka mabadiliko. Unafahamu hata neema huwa Mungu anaweka kipindi cha neema, anaachia, anangoja tena, anaachia, anangoja tena. Kuna kipindi kikombe kikijaa haitakuwepo tena nafasi ya kurekebisha, maana neema inachezewa kupita kiasi. Ndivyo ilivyotokea kwa hawa. Ukiendelea ule mstari wa 16, msiba wa Moabu umefika karibu na mateso yake yanafanya haraka. Ninyi nyote mnaomzunguka mlilieni, nanyi nyote mlijuao jina lake semeni jinsi ilivyovunjika fimbo ya enzi, fimbo ile iliyokuwa nzuri. Moabu. Nikiendelea sasa, ingawa sasa kwa ujumla kulikuwa na uadui baina ya Moabu na Israeli wakati wote, mara nyingine wa Moabu wachache wenye mtazamo tofauti waliobadilika walionyesha fadhili kwa Waisraeli. Kuna mifano, hatuna muda, lakini niwape mfano mmoja sasa ambao ni mzuri sana kwa Moabu. Moabu mmoja mmoja na mfano huo unajulikana zaidi ni wa yule mjane kijana anayeitwa Ruth. Huyu alikuwa Moabu. Ruth alikuwa Moabu. Lakini linganisha sasa ukomavu na kushupaza shingo kwa Moabu na jinsi Mungu alivyoamuru Wakaldayo wawanyoshe. Angalia sasa na mmoja wa Wamoabi ambaye ananyenyekea kumkimbilia Mungu wa Israeli. Angalia tofauti yake. Tunakwenda pamoja hapa. Huyu Ruth aliolewa na mtu mmoja anaitwa Boaz. Lakini kabla ya kuolewa, nataka niisimulie hiyo habari ili ikae vizuri. Hebu naomba fungua kitabu cha Ruth, kwa sababu niko Moabu, lakini nataka kumtofautisha huyu Moabu ambaye alikuwa na mtazamo wa kubadilika na nini kilitokea kwake kwa sababu ya mtazamo uliobadilika. Ruthu ni kitabu chenye sura kama 4 tu hivi. Ukitoka Waamuzi, baada ya kitabu cha Waamuzi unakuja kwa Ruthu. Ruthu huyu Moabi ni binti ambaye aliachwa katika ujane. Nisimulie kidogo. Mtu mmoja wa Bethlehemu anaitwa Elimeleki alitoka Yuda, kulikuwa na njaa, akaenda nchi ya Moabu na mke wake anaitwa Naomi. Wangapi mnaifahamu hii habari? Wangapi mnaikumbuka? Niwakumbushe na wengine. Huyu Elimeleki Mwisraeli, njaa kubwa imeingia katika nchi ya Yuda, wakakimbilia Moabu wakatafuta chakula na mke wake Naomi. Walipofika kule, haukupita muda, Elimeleki akafariki. Akafia wapi? Moabu, kwa maadui zao. Naomi akabaki mjane.
Akawaambia vijana wake, alikuwa na vijana wawili, mmoja anaitwa Maloni na mmoja anaitwa Kilioni. Akamwambia, jamani, mtafute wake muoe. Kwa hiyo Kilioni akaoa na Maloni akaoa. Sasa hawa wake, mke wa Maloni alikuwa anaitwa Orpa na mke wa Kilioni alikuwa anaitwa Ruth. Kwa hiyo mama Naomi akawa ni mjane, lakini vijana wake wanawakwe watoto hawa wa kike. Wamekaa miaka 10, hawa vijana nao Maloni na Kilioni nao wakafariki. Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda pamoja wana Yerusalemu. Mama Naomi akabaki na wakwe, mmoja Orpa, mmoja Ruth. Baadaye Naomi akasikia kwamba kule nyumbani kwenu kule ulikotoka kuna chakula sasa, naweza kurudi. Naomi akawaambia wale wakwe zake, akamwambia jamani, naomba tuagane, mimi nataka nirudi kwetu Yuda kule kwa Waisraeli wenzangu, maana sasa kuna chakula. Mwanzoni wote wakakataa kataa, Orpa akakataa na Ruth akakataa. Akawaambia hivi, mimi sasa hivi ni mzee, hata kama ningepata mume leo hii nikaolewa nikazaa watoto wa kiume, nitawangoja wakue waje waoe? Eti inakaaje hapo kweli? Unasubiri mume, wewe ndio unamfunga na nepi, baadaye sasa ndio anakuja kukuchumbia. Inakaa hiyo? Mtawasubiri hawa? Afadhali ninyi mwende, inawezekana Mungu akawafungulia milango mkaolewa, mkawa na familia zenu. Wakakataa kataa mwanzoni, baadaye huyu Orpa akaenda akambusu mama mkwe wake, akamwaga akasema mimi narudi kwetu, akaenda. Ruthu sasa Moabi huyu, wote walikuwa Moabi, lakini Ruthu sasa aliushangaza ulimwengu kwa maamuzi yake. Kama unataka sasa uone maneno ya huyu Moabi aliyebadilika, anayemtafuta Mungu wa Israeli, tuyasome hayo maneno uyaone. Twende Ruthu sura ile ya kwanza. Ruthu sura ya kwanza na mstari tusome kuanzia mstari wa 15. Uone maneno ya mtu anayemaanisha kutembea na Mungu. Biblia inasema Ruthu 1:15, naye akasema, tuanzie mstari wa 14 ili tumuone huyu anayembusu mkwe wake alafu anaondoka. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu. Ile neno Mungu ni herufi ndogo pale, mmeiona na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, sikiliza sasa maneno ya Ruthu aliyebadilisha historia kwa sababu ya mabadiliko yaliyokuwemo ndani ya moyo wake. Naye Ruthu akasema, anamwambia mama mkwe wake Naomi, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitafanya nini? Nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Nikukumbushe, nikuonyesha. Kwa maamuzi haya ya Ruthu alitengeneza historia kubwa sana, kwa sababu aliporudi sasa kwao, huwa nikisoma hii ninaona ulikuwa ufunuo wa ajabu sana. Ruthu akafuatana na Naomi. Naomi alipofika nyumbani kwao, habari zikaenea, jamani, Naomi amekuja, lakini amekuja mtupu, amekuja mume wake alishakufa na watoto wake walishakufa, ila amekuja na kabinti, kumbe ndio Ruthu. Naomi akamfundisha Ruthu akamwambia hivi, kwa desturi yetu mwanangu, Kwa sababu umemkimbilia Mungu wa Israeli, umekimbilia chini ya mbawa za Mungu wa Israeli. Watakapokuwa wanavuna mwanangu, wewe ufate kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananifuata mpaka walio serious? Aliyemkimbilia Mungu wa Israeli. Baadaye kuikata hiyo habari, Boazi akazungumza na Naomi, akaweka mazingira vizuri, ninaikata. Kumbe Boazi akamuoa huyu binti. Moabi ameolewa na Muisraeli, tena mtu mwenye nafasi, mtu tajiri, mtu mwenye uwezo. Biblia ni ajabu sana. Baada ya Ruthu kuolewa na Boazi wa familia ya Elimeleki, akapata mtoto wa kiume. Mtoto yule aliyezaliwa wa mchanganyiko wa Moabu na Israeli akaitwa Obedi. Sema Obedi. Obedi ndiyo akamzaa Yese. Obedi ndiye akamzaa nani? Akamzaa nani? Yese. Yese ndiye aliyemzaa nani? Daudi. Na Yesu akaja akazaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Wengine hawajui haya, naomba tusome ili muone kabisa. Wengine hawajui haya. Jambo kabisa. Sura ya 4 ya Ruthu, mambo makubwa kabisa. Sura ya 4 ya Ruthu. Kama nilivyosema, wapenda neno mnafurahia sana haya. Jamani, si sawa sawa? Wanaopenda neno wanafurahia sana, lakini wengine wanaweza tu wanaweza kuendelea na message zao za kubonyeza simu, na Mungu anakuona mzaha unaofanya mbele za Mungu. Mstari wa 16 wa Ruthu 4 unasema, basi Naomi akamtwaa yule mtoto aliyezaliwa sasa, akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amemzalia mwana. Wakamwita jina lake nani? Ndio na Biblia, Obedi. Yeye ndiye baba yake nani? Aliye baba yake nani? Tumalizie sasa uione inavyokaa vizuri pale chini. Mstari 18. Hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa nani? Hezroni akamzaa nani? Na Ramu akamzaa nani? Aminadabu. Aminadabu akamzaa nani? Na Nashoni akamzaa nani? Na Salmoni akamzaa nani? Na Boazi akamzaa nani? Na Obedi akamzaa nani? Na Yese akamzaa nani? Na Yesu akazaliwa ukoo wa Daudi. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Wanakiona hiki kitu kikubwa kilichotokea kwa Moabu aliye serious na Mungu. Mimi inanibariki sana kuyafuatilia maandiko na kuona vitu vikubwa namna hii. Lakini Moabu katika ukubwa wake alikataa kabisa Mungu na akafungamana na Kemoshi na Mungu akaamuru adhabu. Lakini kwa Moabu yule yule wa ukoo ule ule wa Lutu, mmoja mmoja waliochomoka na kumtambua Mungu wa Israeli mpaka ameunganishwa kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Jamani, tumshangilie Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na ukitaka kuiona hiyo, twende Mathayo haraka haraka, twende Mathayo haraka haraka, Mathayo haraka haraka, sura ya kwanza. Haleluya watakatifu, haleluya. Mathayo sura ya kwanza.
Mstari wa pili. Tuanze wa kwanza mpaka wa sita. Kitabu cha ukoo wa nani naanza? Mwana wa nani? Mwana wa nani? Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi na Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi. Inakuwaje mtu wa mataifa? Inakuwaje mtu Moabi anakuja mpaka kuonekana kwenye ukoo wa Mwokozi? Nilipata kitu kikubwa sana, kikubwa sana, ya kwamba haijalishi wewe ni wa ukoo wa nani, haijalishi unatoka ukoo wa namna gani, hata ule unaoitwa ukoo wa chini, hata unaoitwa ukoo wa masikini, ukimkimbilia Yehova, haleluya, ukimkimbilia Yesu Kristo, historia yako inabadilika. Historia yako inabadilika binti, historia yako inabadilika. Haijalishi wanawaambia ninyi masikini, ukoo wenu ni mbovu, yaone hayo. Kwa Yesu Kristo tunafanya viumbe vipya, halafu tunaunganishwa na Kristo, tunakuwa agano na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini mabadiliko tunahitajika, mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa rafiki yetu Efraimu. Yeye anaitwa mkate usiofanya nini? Usiogeuzwa, au chapati isiyogeuzwa. Hivi chapati isipogeuzwa inakuwaje kweli wa mama? Hata wa baba tunajua, sio wa mama tu. Chapati isipogeuzwa hivi inaungua. Unataka kuungua wewe? Uulize tena, unataka kuungua? Unataka kuungua. Sasa Efraimu alikuwa ni mkate usiogeuzwa. Jamaa hataki kubadilika, halafu anataka baraka za Mungu. Walipokuwa wanagawiwa maeneo yale ya urithi kule Kanaani, Efraimu, utasoma mwenyewe, utafuatilia. Efraimu alipata eneo kubwa sana la milima milima na misitu. Efraimu alikuwa ni mtu aliyebarikiwa. Efraimu. Lakini kitu kimoja, Efraimu hakuwa mtu anayeridhika. Akawa na tamaa ya kisiasa ya kutaka kutawala makabila mengine. Akazua ushindani na kabila la Yuda. Kabila la Yuda ndio kabila la Daudi. Daudi alitoka kabila la Yuda, na ndiko huko Yesu Kristo amekuja kuzaliwa. Ndio maana anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Sasa Efraimu aliweka ugomvi na Yuda, ndugu zake kabisa. Mnanielewa hapa? Efraimu huyu, yeye shida yake madaraka, alikuwa mpenda madaraka Efraimu. Kwa hiyo akajiunga na Absalomu wakati amefanya uasi kwa baba yake, na yenyewe yakaja yamsaidie kinyume cha baba yake Daudi. Efraimu madaraka, uchu wa madaraka. Jambo kabisa. Kitu kingine, alipokufa mfalme Sulemani, makabila ya kaskazini yaliyojitenga na Yuda Mtu kutoka kabila la Efraimu ndiye aliyeongoza maasi, akawa mfalme wa kwanza wa ufalme uliojitenga wa kaskazini. Iko hivi, Israeli ilikuwa imeunganika, ilikuwa moja, lakini waliosaidia kunaitwa ufalme wa Yuda. Chanzo cha mgawanyiko wa taifa la Israeli kukawa na ufalme wa kaskazini na wa kusini ni Efraimu. Mkate usiogeuzwa. Na Biblia inasema mvi zimeonekana huko na huko, yaani ile aibu yake ya mambo yake imeonekana huko na huko, lakini hana habari, anaendelea. Huyo jamaa anaitwa Efraimu. Mkate usiogeuzwa. Somo letu ni mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni mabadiliko. Kwa hiyo ufalme wa kaskazini uliojitenga uliendelea na ule wa kusini uliendelea. Ufalme wa kusini ambao ni wa ukoo wa mfalme Daudi uliendelea kutawala Yerusalemu na ulijulikana kuwa ufalme wa Yuda, na humu sasa ndimo Yesu alitokea. Jamani, ninawafundisha haya ni masomo makubwa kidogo, lakini yana faida kubwa. Hili somo linaweza kufundishwa mpaka kwenye vyuo vya Biblia. Ni masomo ninayofundisha hapa Yerusalemu, ni chakula cha kiutu uzima. Kwa nini yeye akaendelea kuwa mkate usiogeuzwa? Ni kwa sababu ya kutaka madaraka, na ndio maana akaipasua Israeli ikawa na kaskazini na kusini. Tabu yake yeye ilikuwa ni madaraka. Napenda ninapokwenda kuhitimisha sasa niseme hivi, wote sasa makabila mawili au mataifa mawili, hitaji lao kubwa lilikuwa ni kubadilika moyo, kumiminwa toka chombo kimoja hadi kingine. Hicho kilihitajika kwa nani? Kwa Moabu. Lakini vile vile kwa huyu Efraimu lilihitajika badiliko la kubadilika na kugeuzwa ile tabia isiwe ya nusu mkate, maana mkate unaungua upande mmoja, mwingine haungui. Maana yake hawaendi katika utimilifu wa yale ambayo Mungu anataka waende. Mabadiliko ambayo Mungu anayataka. Pointi yangu kubwa ya kwanza kwa Jumapili hii ya kwanza ni mabadiliko ya moyo pamoja na tabia. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Badiliko la moyo linaloendana na tabia na mwenendo mzima, hilo ndiyo badiliko la kwanza. Mabadiliko mengine ambayo nitaendelea nayo ni yataje. Badiliko la kwanza ni la moyo, tabia na mwenendo. Lakini badiliko nitakalo kuja kulifundisha wiki inayokuja, mnaoweka kumbukumbu, naweza kuweka kumbukumbu, ni mabadiliko ya viwango vya kazi, utumishi au huduma. Mabadiliko ya viwango vya kazi, utumishi au huduma. Mungu anakwenda kuinua viwango vya watu, anakwenda kuinua huduma za watu, anaenda kuinua biashara za watu. Nitachambua vizuri mabadiliko haya kutoka katika Biblia, jinsi yanavyotokea. Mungu atakwenda kuinua viwango vya kazi, utumishi na huduma mwaka huu. Badiliko jingine ambalo nitakwenda kulifundisha kule mbele, labda wiki ya tatu, ni mabadiliko ya kijiografia na utamaduni.
Mabadiliko ya Jumapili nikamwambia leo Mungu ameniruhusu nitamke promotion kwa watu. Kwa hiyo watu wakakimbia wakaja madhabahuni, walishajua wengine. Tarehe 25 mwezi uliopita tukaomba Mungu, na nilikuwa na somo lenye kichwa kinachosema kusudi la Mungu litasimama. Tukaomba pale, tumemaliza kuomba, akamwambia jamani, kusudi la Mungu litasimama, kila mmoja litasimama. Tarehe 2 nikiwa hapa, ndugu mmoja amenipigia simu kutoka kanisa letu la CCC Ilazo, naambia mchungaji Shija, siku hizi wanaweka na kau Dr. Shija. Yale maombi ya tarehe 25 yale uliyotamka, nilitaka kwenda likizo kwenye kazi yetu, wakanizuia. Mbona mmenizuia? Akasema tuna jambo na wewe, tarehe 1 uwe hapa na tarehe 2. Kumbe bodi, taasisi moja kubwa, kumbe ile bodi ya ile taasisi, yule bosi wa ile taasisi anastaafu. Sasa huyu mshirika wetu alikuwa tu kwenye kitengo kwenye ile taasisi, kumbe wanamjadili yeye ndio awe mkurugenzi. Kwa hiyo tumeomba tarehe 2 ninatokea mahali fulani, niko kwenye gari na nasikia simu inaingia, nikuangalia hivi nikaona ni ya mshirika, nikapaki pembeni gari. Akaniuliza, mchungaji, una nafasi? Nikamwambia nina nafasi. Uko pazuri? Nikamwambia niko pazuri, nataka nikushuhudie jambo zuri. Na mimi nikamwambia napenda mambo mazuri. Kanieleza, mchungaji, nimepandishwa cheo, nimekuwa mkurugenzi wa hiyo taasisi. Tutaomba na sasa nataka tuombe. Wafanyakazi, hebu inueni mikono yenu. Fanya kazi za kuajiriwa, za kujiajiri, sawa tu. Na wafugaji, na mimi nimo humo, mimi ni mkulima na mfugaji pia, sawa. Mafundi wa aina mbalimbali, mafundi wa aina mbalimbali, inua mikono. Wanafunzi na wanachuo, wanafunzi ni kuanzia chini kabisa mpaka vyuo vikuu, sawa. Wanandoa, tulio na ndoa, tuinue mikono. Hapo ni familia na watoto wetu. Sasa vijana wa kiume peke yao, inua mikono. Vijana wa kike peke yao, inua mikono. Wangapi wanataka kuoa na kuolewa mwaka huu? Mnacheka. Wale wanaotaka tutazifunga. Tutakata kama mafungu matatu tutakuwa tunamaliza. Naomba wafanyakazi, inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naiona mikono hii iliyoinuliwa ya wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wakulima na wafugaji. Kwa kazi ya mikono yetu ulisema utatubariki. Hubariki mtu asiyefanya kazi. Unabariki kazi ya mikono yetu. Watoto wako hawa tumeinua mikono mbele zako. Leo ni Jumapili ya kwanza katika mwaka huu wa 2024. Tunataka kuanza kazi zetu na wewe, biashara zetu na wewe, ukulima wetu na wewe, ufugaji wetu na wewe, vyote tunavyovimiliki, kazi tunazozifanya tunaziweka mikononi mwako. Na waweka watoto wako wote walioinua mikono mikononi mwako, na mikono hii inaashiria tuna sarenda kazi zetu zote mbele zako Bwana. Wewe ni Yehova, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu unayeinua. Wapo watu katikati yetu wanastahili kupandishwa vyeo, wanastahili promotion, lakini zimezuiliwa, lakini zimekanyagwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anayestahili promotion, anayestahili kupandishwa kazi, lakini kwa mazingira yasiyoeleweka amekaliwa hiyo promotion yake, tunaitamka kutoka madhabahu hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, pokea muujiza wako, pokea stahili yako.
Katika biashara yako ukainuliwe, ukabarikiwe, ukaongezewe. Katika ujasiriamali ukabarikiwe, ukaongezewe. Katika ukulima ukabarikiwe, katika ufugaji ukabarikiwe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa watoto wako hawa wanakutolea fungu la kumi na wanatoa kwa ajili ya kazi yako kwa namna mbalimbali, wakumbuke mahitaji yao. Wengine wana mahitaji ya kiafya, wengine wana mahitaji ya changamoto mbalimbali kwenye familia zao, lakini kwa sababu mali zao, kazi zao zinakutumikia wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hata kama kuna magonjwa katikati yao, hata kama kuna mateso katikati yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natamka familia wakiwemo wazazi na watoto, tuinue mkono na mchungaji Ngusa atayashika haya. Tuombe Mungu. Tunaanza na mafundi wa aina mbalimbali, wanafunzi na wanachuo, wanandoa na familia zote, zote tunazinua.
Haleluya. Mungu wetu uliye mwema, tuko mbele zako tena katika saa ya leo na majira haya ya mchana. Bwana wa mabwana, tunaleta watumishi wako ambao umewapa ujuzi, ujuzi ambao Bwana unawapatia vipato katika jina la Yesu. Mafundi seremala, mafundi washi, mafundi ushonaji, mafundi maeneo yote tunawaweka mikononi mwako Yesu. Umefungua ufahamu wao, ukaweka ujuzi kwao, nao kupitia ujuzi huo Mungu wanategemea kupata vipato ndani yake. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunawainua mbele zako katika jina la Yesu. Katika mwanzo wa wiki la kwanza mwaka 2024 tunahitaji Mungu ukawape fursa mbalimbali, fungua milango ya kiuchumi kwao, inua ufundi wao, upate kibali katikati ya wahitaji, katikati ya wahitaji, katikati ya jamii, katika jina la Yesu aliye hai. Oh Bwana wa mabwana, watambulishe katika makampuni, watambulishe katika maofisi, watambulishe kwa watu walio na uhitaji wa ujenzi, uhitaji wa mafundi, watambulishe Bwana, wapate kibali kwa kazi wanazozifanya katika jina la Yesu aliye hai. Tunasimama kinyume na kila aina ya mikosi na kila aina ya vifungo juu yao Bwana, tunatamka baraka juu yao katika jina la Yesu. Angalia wanafunzi na wanavyuo ambao Mungu wa rehema umewapa neema na nafasi nzuri kuwapo katika vyuo. Ninaweka mikononi mwako familia zetu, wanandoa, Baba wa mbingu na nchi. Bwana ndiyo kanisa. Bwana, tukikaa vizuri, ukishika ndoa zetu, ukishika watoto wetu, ukishika wazazi wetu, Baba wa mbingu na nchi, kanisa lako linapona. Yesu, tusaidie katika mwaka huu, uwe mwaka wa mabadiliko katikati ya maisha yetu, katikati ya tabia zetu, katikati ya matendo yetu, tuwe ni mwaka wa mabadiliko katika jina la Yesu. Badilisha wanandoa, badilisha watoto wetu, badilisha mabinti wetu katika jina la Yesu aliye hai. Familia ya Yerusalemu iko juu wewe, familia ya Yerusalemu iliyobebwa na wanandoa, iliyobebwa na watoto, iliyobebwa na mabinti, katika jina la Yesu tunatamani kuona familia ambayo imekujua wewe, ambayo imekubali kubadilika. Yesu, tubadilishe, tubadilishe. Nini unataka tufanye mwaka huu? Tunahitaji kutembea katika mabadiliko Bwana. Oh Jehova, badilisha Bwana, badilisha mwelekeo wangu.
Na waona mabinti hawa na vijana hawa wanataka kupita katika njia yako, wanataka kufata njia ya nuru ya kuchumbia na kuchumbiwa, ili wapate wenzi wa maisha yao, maana hayo ni mapenzi yako. Mikono hii iliyoinuliwa inasalenda mbele zako ya kwamba huyu aliyeinua mkono anakuhitaji wewe ili asikosee. Naomba katika jina la Yesu, Mwangalie binti huyu, mwangalie kijana huyu, maana unajua mwenzi wake anatoka wapi, anakaa wapi, ni wa namna gani, unamjua. Hebu ukamdhihirishe mwaka huu sawasawa na hitaji lake, mdhihirishe kwake akapate kujua, na hata kama yuko mbali, hayupo Tabora, kamlete mpaka Tabora kwa jina la Yesu. Na hata kama yuko mkoa mwingine, huyo aliye Tabora mpeleke huko akamuone ambaye umemwandalia, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, unajali sana mambo ya ndoa, mambo ya familia. Liangalie hili kwa watoto wako, ukawajalie kila mmoja. Wamama watumishi, inueni mikono. Wazee wa kanisa, wamama wachungaji, naomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa, kila mmoja kwa eneo lake, kila mmoja kwa utumishi wake. Baba, mafuta yako ya Roho Mtakatifu na hekima yako na maono yako yakawe juu ya watumishi wako hawa, wa kike na wa kiume, kila mmoja kwenye eneo la utumishi wake, katika jina la Yesu. Ukatengeneze njia, kafungue milango, leta ufunuo mpya, leta viwango vipya katika huduma, katika utumishi, na nguvu yako Bwana katembee na watumishi wako, kila mmoja kwa kadri ulivyomjalia huduma katika nyumba yako. Baba, nakushukuru nikisema asante katika jina la Yesu Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.
Sasa tuombe Mungu kwa kuahirisha ibada yetu nzuri yenye baraka. Wageni wote tukimaliza, tuonane pale ofisini kwa ajili ya kuweka kumbukumbu zenu vizuri. Funika macho yako tuombe. Sema neno la kumshukuru Mungu na kuomba Mungu aendelee kufanya mabadiliko ndani yako. Baba, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Ni siku ambayo Bwana ulitupa, ni siku njema kwetu na ni mwanzo mzuri kwetu. Asante kwa maelekezo yako uliyotupa na asante kwa ajili ya upendo wako mkuu ambao umeonyesha kwetu. Tunaamini Mungu utakuwa ni mwaka wa mabadiliko kwetu, utatusaidia. Isaidie kundi hili linapoondoka mahali hapa, Bwana tembea pamoja nao. Tunatamka mema juu yao kila mahali wanapokanyaga, neema yako iwe pamoja nao. Ukalinde nyumbani wanapokuwa, nyumbani kwao kawatunze, wakawe na wiki njema tena inapoanza kesho yao. Katika jina la Yesu tunaendelea kusihi uwepo wako katikati ya watoto wako, hata katika maombi haya tunaendelea nayo ya siku 40. Mungu, endelea kuwawekea kumbukumbu watu wako, wawe na utayari wa kuendelea na maombi hayo. Asante Bwana, wabariki wanaobaki kwa ajili ya mazungumzo machache, uwe pamoja nao. Wale wanaoondoka pia waondoke wakiwa mikononi mwako. Tunaomba yote haya kwa njia ya Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu awabariki sana.